Bwana, mambo ni aje? Mimi naitwa Kiligo 24, lakini pia shukrani za dhati sana ziende kwao watu wote ambao wamezama YouTube na kuisubscribe channel ya Ngoko TV. Shout sana na wakubali, lakini pia shavu kubwa sana liende kwake BM24 Selection, yeye ndo anahusika na kunipendezesha kama hivi. Bwana, leo tunazungumza na wadhamini wa show kubwa sana ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 9 pale Mayengela. Au sio mwanangu? Nazungumza kwanza na Jimmy Classic Wear, afu wengine wanafuata baadaye, au sio? Nakubali sana. E bwana, kama unavyoona ndo tayari niko na Jimmy Classic Wear. So yeye atazungumza anapatikana maeneo gani ili kusudi uje upate unyama kama huu hapa hivi. Kama unavyoona hapa background, viatu vya kushanta vimejaa humu ndani, au sio? Bwana Blaza, mambo ni aje?
Bwana, shwari shwari kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Michongo inaendaje?
Michongo tumeona na maisha kama unavyoona, tunajaribu kuinua Sengerema, kuleta vitu ambavyo vilikuwa havipo, tunajaribu kuleta Sengerema.
Kwa mfano tukiangalia hii background huku nyuma kuna viatu vikali sana. Unaweza kuniambia kwamba hivi vinachukuliwa kwa bei gani?
Vinatofautiana na bei, bei ni nafuu kabisa. Kina viatu ambavyo vinaweza kupatikana kwa bei ambayo Dar es Salaam unaweza kununua kwa 70, hata Sengerema unaweza kupata kwa bei hiyo hiyo 70.
Ndio.
Ndio.
Kwa kwamba watu baada ya waende wakachukue viatu da wasisumbuke, waje tu hapa hapa Sengerema, si ndio? Wewe unapatikana location gani?
Sengerema inapatikana Sengerema mjini, jirani na jengo la Mkwabi Pharmacy.
Ndio.
Ndio.
Nilichokuwa najiuliza ni kwamba wewe ni mzaliwa wa Sengerema au ni mtu ambaye umekuja tu Sengerema hapa kutafuta maisha?
Sio mzaliwa wa Sengerema, lakini ni mtu ambaye kwa sasa ni mwenyeji wa Sengerema kwa sababu nimekaa muda wa kutosha. Ni mzaliwa wa mikoa mingine, nimekuja kikazi, tunaiendeleza Sengerema yetu.
Ndio. Kinachonishangaza zaidi ni kwamba wewe ni sio mzaliwa, ni mtu ambaye umekuja, lakini pia uachi nyuma sana vijana wa wilaya hii, unawasupport sana. Ni kipi ambacho kimekugusa wewe mpaka ukaamua kuwasupport?
Kijana wa Tanzania ni kijana yeyote. Popote mtakapokuwa kijana, mnaweza mkaijenga taifa lenu kwa kujiendeleza nyinyi wenyewe. Ndio maana tunainuana, tunasupport huduma. Inapotokea mara moja moja hivi ma event kama haya, tukurudi nyuma kwenye kusupport vijana unapoona wana nia ya kupambana.
Uweza kutuambia kwamba kati ya vijana na wewe, nani ambaye alianza kuwafuata wenzake? Nani ambaye alianza kuona mchango wa mwenzake?
Wote nadhani michango tumeona, kama unavyoona mimi nimeona mchango wangu na mimi nimeona mchango wa nyinyi, ndio maana tuko pamoja mpaka sasa hivi tunasonga mbele kulijenga Sengerema yetu. Vijana ndio wanaoweza kuibadilisha maendeleo ya Sengerema kama unavyoona hivi. Bila kufuata vijana huwezi kuona maendeleo ya Sengerema.
Ndio.
Na ukitaka kujua Sengerema na wenyewe lazima watafute wenyewe ni wakina nani. Ndio kama unavyoona vijana wanapambana, tunaona juhudi zao na sisi tunaingia kati, tunasupport pale tunapoweza kwa kadri ya uwezo.
Ndio. Uweza kuelezea vipi party ya Kings Party? Kwanza wewe ni Team Kiba?
Kwa kweli mimi Team Kiba ninamkubali sana kwa nyimbo zake.
Ndio.
Ingawa na ushabiki wa waimbaji wengine, wanamuziki wengine nashabikia pia, lakini nakubali nyimbo zake sana.
Ndio.
Ndio.
Uweza kutuambia kwamba ni nini ambacho umekiona mpaka ukaamua sasa kuisupport King Kiba na isiwe party zingine?
Ni kama vile unavyoona tayari nimekwambia kana kwamba vijana unapoona juhudi popote pale, kwa sababu tunasapotiana, ni lazima na mimi ni support.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu msukumo mkubwa huo ndio ulimpelekea kufikia hapo kwa support.
Ndio.
Ndio.
Ni lini sasa hiyo party inaenda kufanyika na itakuwa ni maeneo gani na tutegemee mashabiki kuja tuje tupale tuone nini?
Party kama unavyoelewa itakuwa tarehe 25 siku ya Jumamosi.
Ndio.
Nadhani vijana kwa wingi tujitokeze ili tuendelee kushikamana, kwa sababu tunapokaa pamoja ndio tunajenga mshikamano wa kuendelea kusukuma gurudumu la wilaya yetu mbele. Sengerema itajengwa na vijana wenye uzalendo wa kuijenga.
Ndio. Umesema wewe ni mtu ambaye una support, si ndio? Una support entertainment, una support vijana, lakini pia juzi hapa tulikuwa na Matonya, mbona sikukuona?
Kwa Matonya nilikuwa na dharura ambayo ilinitoa nje ya wilaya, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria.
Ndio. Okay, asante sana. Huyu ndo Jimmy Classic Wear. Unyama kama wapo unapatikana huku ndani, viatu, kofia kali, matisheti. I say ukiingia huku ndani ukiwa na muonekano mbaya unatoka huku ukiwa msafi kabisa, unaonekana unatoka huku ukiwa fresh kabisa mwanangu. Au sio? So nawakubali sana wanangu, zama YouTube, andika Ngoko TV, subscribe channel na mimi ni Kiligo 24. Bro, wape neno la mwisho mafans.
Mafans wote wa Team Kiba ninawakaribisha kwenye party hiyo itakayofanyika tarehe 25 siku ya Jumamosi.
Ndio.
Kama ilivyopangwa, tuje tu celebrate pamoja, tuisukume gurudumu, tuungane, tuunganishe nguvu ya pamoja, tuijenge Sengerema yetu.
Asante sana na tukutane kwa mdhamini ajaye, au sio? Nakubali sana wanangu. Shout out. Yo, bwana, kama kawaida mzee Kiligo 24 ndo nazungumza hapa, na kama unavyoona niko na mdhamini wa pili. Baada ya kutoka kwa Jimmy tumejaa sasa hapa tena. So atakwambia anaitwa nani, anapatikana wapi na anajishughulisha na nini hasa. Bwana bro, mambo ni aje?
Ana safi. Wema.
Uko poa kabisa?
Safi. Vipi hapo?
Harakati naziona hapa vipodozi kama vyote, si ndio?
Eh,
Humu unahusika sana na kuuza vipodozi ya aina gani?
mimi najihusisha na uuzaji wa vipodozi, vile vipodozi vya kawaida, tofauti na vipodozi vya kemikali.
Ndio. Kama hapa naona kuna huyu mtu amepasuka miguu, si ndio?
Eh,
Hiyo ni dawa.
ndiyo ni dawa.
Mtu akipaka vitu kama hivi vinaondoka kabisa.
Yaani ni kwa muda mfupi kabisa vinakuwa vimeisha.
Bei gani hiyo?
Hiyo inauzwa shilingi 5,000.
5,000.
Ndio.
Kwa hiyo hapa mtu akifika maeneo haya aulizie kwa nani?
Akifika hapa ni vyepesi kunipata. Akifika tu hapa anaitwa Ambrose, no, J and Ambrose Cosmetics. Tunapatikana hapa jirani na Nkwabi Pharmacy.
Ndio.
Akifika hapa tu akiuliza mtu yote basi ni vyepesi kunipata. Ndio.
Tumesikia habari kwamba nyie ndo wadhamini wakubwa sana wa party ya Kings, si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie ni kipi ambacho kimekusukumia mpaka ukaenda ukaamua kuidhamini ile party?
Pati hii imenipelekea mimi kuweza kuidhamini kwa sababu mimi mwenyewe napenda kusupport vijana wenzangu. Ndio, na miongoni mwa ndani ya ile show ya King na nategemea pia kutangaza bidhaa zangu.
Ndio.
Na imani watu watakaoingia katika ile show pia watakuwa wametumia mojawapo ya vitu vyangu hapo.
Naomba katika miongoni mwa watu wa kwanza niwe ni mimi.
Sawa. Na imani kwamba pindi utakapofika hapa basi utakuwa zaidi ya hivi ulivyo na zaidi ya hivi unavyoonekana.
Ndio. Ndio.
Hii ni J and Ambrose Cosmetics. Tumejipanga kwa ajili ya hii show. Tumejipanga vizuri na kuhakikisha vijana wa hapa Sengerema wanapendeza vizuri na wanatoka katika ule ubora wao wenyewe.
Au sio?
Ndio.
Unaweza wewe ni mtu ambaye unauza vipodozi, unaweza ukatupa elimu kidogo tu inahusiana na vipodozi ambavyo vina kemikali lakini pia na visivyokuwa na kemikali.
Ndio uwezekano wa kupatia hiyo elimu upo.
Hebu tuonyeshe kidogo.
Kwa mfano katika hizi bidhaa zangu
Tunaweza kutembelea kwa gusa labda bidhaa kama ukatuambia labda inasaidia nini?
nina hii sabuni hii inaitwa Kojic.
Ndio.
Ukiangalia hii sabuni hii kwa mtu ambaye kwa mfano kama ana rashes,
Waoneshe kule watu waione.
hii sabuni kwa nyuma iko hivi.
Ndio.
Hii sabuni kwa mtu ambaye ana vipele ana uwezo wa kutumia lile povu lake tu na vile vipele vyote vikaisha. Na pia kwa mtu ambaye ngozi yake inaonekana kufubaa, akitumia hii sabuni sasa kwa lile povu lake, basi ile asili ya ngozi yake inarudi.
Ndio. Inarudi.
Hii sabuni haina kemikali. Ukiangalia imekubalika kabisa kutumika kwa ajili ya matumizi kwa Watanzania wote, sasa kwa wakazi wa hapa Sengerema.
Ndio.
Nimepanga kuwabadilisha na kuwafanya kurudi katika ngozi zao za asili kwa hii sabuni.
Ndio, ndio. Wewe, haya mambo yanapatikana siku ya Kings Party, ndio?
Siku ya King's Party, watu wote watakaoona ngozi zao zile za asili basi wametoka hapa J and Ambrose Cosmetics.
Ndio.
Tumewapatia na wameweza kurudi katika ubora wao na ngozi zao za asili. Mimi sibadilishi ngozi ya mtu, ila nairudisha ngozi yake irudi katika ule uasili wake.
Kwenye uhalisia, si ndio? Ikitokea mtu akaja hapa anahitaji kuchukua kipodozi ambacho kitambadilisha muonekano, utamshauri nini?
Ikitokea mtu akifika hapa na kuchukua, mara nyingi mimi bidhaa nazouza, nauza bidhaa sio kwa kumlazimisha mteja kununua, ila najaribu hata kama alikuwa ana matumizi ya sabuni fulani au lotion fulani, basi naweza kumpa elimu kidogo kabla ya kumpatia na baadaye kumwambia naomba uchague bidhaa kati ya hii na hii, ipi ambayo unaweza kununua. Simlazimishi mtu kununua sabuni, simlazimishi mtu kununua lotion, ila nampatia kulingana na matumizi yake.
Sawa kabisa.
Ndio.
Unaweza kutuambia wewe kwenye hiyo part ni asilimia ngapi ambayo umewekeza pale?
Mimi kwa kweli katika hii part ya King, asilimia ambazo nimewekeza, nimeamua kusupport Manake pale popote penye mapungufu basi mimi nimejitolea kujazia pale watakapokwama.
Ndio.
Ndio.
Bwana, kama unavyoona duka limejaa vipodozi vya kila aina, kuna mapapers, kuna kila kitu humu ndani. So we kama unajali muonekano wako unaweza kufika hapa dukani. Umesema ni wapi?
Hapa duka linaitwa J and Ambrose Cosmetics. Niko jirani na Mkwabi Pharmacy wilayani Sengerema.
Ndio. Kama ulivyosikia, hiyo ndio location. Ukifika hapo mzee, unajipatia mapochopocho ya kila aina, vipodozi vya kila aina, maperfume, unakuwa mtu unatokea umenukia, au sio mwanangu? Bana, nakubali sana. Mimi ni Krigo 24, lakini pia shout out sana kwako BM 24 Selection, maana yeye ndio anahusika kunipendezesha kama hivi au kama unavyoona. Nakubali sana. Nyuma ya kamera yupo Lino, huyu ni mdhamini wa pili. Je, safari bado inasonga, usiniache mwanangu. Baki hapa kwa YouTube afu tunaenda pamoja. Nakubali.